Wakaangusha baba yetu. Na mimi nataka niwaambie leo ukweli. Uhuru huyu mwenye mnaona huyu alikuwa huko kama spy, na saa hii ndio tunajua vile mnaona Uhuru Kenyatta akiwa State House wakati alikosa pesa ya ile pesa ya retirement, alienda akaitisha Embrace Citizen. The following day William Samoei Ruto akarelease pesa ya Uhuru Kenyatta. Sisi ndio tunachezwa ama sio sisi? Mimi nataka niwaambie hii nyumba hii ya ODM hii yenye tulikuwa wote na kina Sifuna na kina Martha Karua, hiyo kimama ya macho kubwa. Siku moja baba akachukua bag akienda safari, safari yenye alikuwa anaenda pale State House kwa William Samoei Ruto, huyu baba wetu mmoja huyu. Tukabakishwa kwa nyumba moja na hii mama. Sisi ndio tulikuwa watoto kwa hiyo nyumba. Huyo mama alituchapa, alituchuna ile yenye hujawahi ona, akatusambaratisha. Ndio huyu Sifuna hata ajielewi mahali yako. Sifuna saa hii, mimi nataka nikuambie Sifuna, ukitoka ODM umeisha, umeisha kabisa, utakuwa ndani ya shimo la sahau. Orengo huyu, Orengo mmoja huyu, tangu zamani mimi nikiwa kijana mdogo hivi nilikuwa naona tu Orengo. Sasa hizo mavitu reject hizo ndio tunataka tuondoe ndoe, ndio William Samoei Ruto aanze sasa kuongoza hii nchi vizuri. Vile mnaona saa hii Harambee Stars wameshinda. Pesa ile milioni 1 yenye Ruto aliwa promise iko kwa maaccount saa hii. William Samoei Ruto mimi namjua vizuri sana. Kenya anafanya anachanganya hii nyumba yetu ya ODM isambaratike. Ndio sasa apate nafasi mzuri ya kuenda miaka 30 Kenya hii. Na saa hii vile mnaona William Samoei Ruto ni mtu very intelligent sana, ako na akili mingi zaidi, na mimi amenishinda kabisa. Mimi sijielewi saa hii ni kwa Ruto ama ni kwa baba yetu, na yale ambaye yanafanyika vile Kenya inaendelea saa hii, hatujui ni Raila ndiye anaongoza nchi ama ni William Samoei Ruto. Kulingana na vile mambo mnaona inaenda saa hii, William Samoei Ruto amekutana na hawa vijana wa KFC akawaambia every match nyinyi mtakuwa mna win every match na mkiwin shilingi milioni 1. Sasa hivi karibuni anajua nyinyi wana wa bunge hapa wa Jacaranda mnapenda hii KFC yenye iko hapa la bunge, anakuja awaambie sasa, nyinyi vijana wa hapa, hii KFC hii, hawa vijana wa KFC hawa wa hapa nitawatengenezea hii Jacaranda ikuwe kama ile stadium ya Manchester United ama ya Arsenal. Alafu hapa anakuangalia kwa macho namna hii na anakuambia tumekubaliana my friend. Huyo by the way ni Ruto wetu, na huyu Ruto wetu huyu mwachane na yeye amalize kazi yake. Bado Ruto hajatengeneza kazi ya hao watu. Mimi ninajua kwamba shida mahali iko ni kuanzia pande hii kwenda pande ile, na mimi nataka niwaambie saa hii tumejipanga vizuri sana, miaka 100 tafasalini ndio hii kitu iende kwa mlima ingine huko. Na raundi hii hata sisi wa Masai tumekaribia, hata sisi tuko karibu. Nyinyi mkiona sisi wa Masai si tumetosha kuongoza hii nchi, mkiona tu si tumetosha bwana.
Maliza Masai,
Ongoza na roho.
Nikimalizia.
Kata kata kata.
Wazee je, maliza. Siku zote anafanya kukaa.
Hebu tunyamaze wewe ba.
Oh, asanteni sana. Mimi ningependa kuongea na Sifuna.
Order, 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 order.
Mimi ningependa kuongea na Sifuna.
Mheshimiwa Sifuna, be a man and stand your grounds. You are speaking the language of the people, not for the party. Please, I beseech you today, when nikiwa hapa Nairobi, come out and defend the people. Don't sell your people. Come. Kama ni kutoka ODM, Sifuna toka. So long as you are speaking for the people, we will vote you in again, with or without a political party. We are not here to please somebody. We are here to straighten things. Mimi naomba Sifuna atoke, akae, akuje huku kwa wananchi, pale anaweza fanya nini? Anaweza ongea akili yake. Ongea fikra zako, usitishwe na mtu. Tutakupigia kura, wapende wasipende. And that's the only matter I wanted to comment on. Asanteni sana. I was very brief. Thank you very much.
Number 4. Now, Speaker, three agenda. Number 1, iwapo bwana gavana wa Siaya ni mgonjwa, tunataka tumuombee kila laheri, apone haraka, kwa sababu tunamkumbuka kwamba amekuwa kwa wale ambao wamepigania uhuru ambao tunapata wakati huu. Lazima tumpatie kofia yake. Yeye ametusaidia sana kelele ambayo tunapiga wakati huu. Serikali haiwezi nishika mkono ama haiwezi nishika inipeleke ndani, ni kwa sababu ya watu kakina Orengo ambao wametupigania uhuru. Kwa hivyo mimi namtakia kila laheri. Jambo la pili ni kwamba Uhuru Kenyatta kwenda pale State House. Mr. Speaker, hapo nataka nipige siasa na siasa ya Sifuna, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we have no problem. Hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo tuko nao saa hii tumeshika. Tulipata hii serikali bila kuwa na Uhuru Kenyatta wala Raila Amolo Odinga. And I want to tell the people of Kenya kwamba kila wakati wanatuambia kwamba ati kuchaguliwa tena 2027 lazima tukue na Raila Odinga. I want to say it here in Bunge la Mwananchi, Jacaranda. Si lazima tukue na Raila Odinga kwa mrengo wetu. Si lazima. Kwa sababu gani si lazima? Kwa sababu tulipiga kura bila Raila Odinga, bila Uhuru Kenyatta, tukashinda na tukachukua kiti. Na tuko na kiti mpaka leo hii. So nobody should threaten us. Nobody should threaten Kenya Kwanza and William Samoei Ruto kwamba lazima tukue na wao. Uhuru Kenyatta alikuja State House kutembea na kuonyeshwa vile tunajenga kanisa. Ile kanisa mabati ambayo aliacha, tulimwambia kwamba we are